Picha hii. Mahabusu mmoja aliyejulikana kwa jina la Abdul Koroma, raia wa Sierra Leone, ameuawa na polisi asubuhi ya leo kwa kupigwa risasi eneo la mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mahabusu huyo amepigwa risasi baada ya jaribio lake la kutoroka. Inadaiwa kuwa mahabusu huyo amekuwa akishikiliwa mahabusu kwa kipindi cha takriban miaka 2 kwa tuhuma za madawa ya kulevya. Mashuhuda hao wamedai mahabusu huyo alionekana akikimbia ndani ya eneo la mahakama huku polisi wakimkimbiza kwa takriban dakika 5 na ndipo alipojaribu kuruka uzio na hivyo kupigwa risasi na askari mmojawapo. Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema mtuhumiwa huyo aliyekuwa akishtakiwa kwa kukutwa na dawa za kulevya amepigwa risasi na askari magereza aliyekuwa akimlinda baada ya jaribio la kutoroka kwa kuruka uzio wa mahakama hiyo, ambapo pia amesema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
Huyo mtuhumiwa alijaribu kutoroka. Alikuwa anaruka uzio wa mahakama katika jitihada za kutaka kutoroka. Hiyo ni kosa. Kwa hiyo katika harakati hizo basi inaonekana kwamba askari ambao walikuwa pale waliweza kumdhibiti.